Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV, ujisikie uko nyumbani. Karibu uweze kuburudika, kuhabarika na kuelimika kwa kiasi kikubwa kupitia hapa hapa Mwendokasi TV, kwa sababu tunakuletea kile kilicho bora. Hutojuta kuwa na sisi, na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Bado nipo katika, unajua vumbi vumbi, mafua yanaendelea kuwa hivyo, lakini najua ndipo ambapo sauti inazidi kunoga zaidi. Kuna wengine nimeona comment zenu eti kumbe ukiwa na mafua unakuwa na sauti tamu hivyo. Basi asante, mimi nafurahi kusikia hivyo na kuwa happy sana kwa unaniambia kwamba kumbe nikiwa na mafua sauti yangu inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo unatamani kila siku niendelee kuwa na mafua. Okay, asante. Najua kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, bado tumeendelea kuwa katika majonzi, simanzi, vilio, huzuni ambayo imetanda katika macho na masikio ya Tanzania wengi baada ya kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group, Mr. Rugemalira Mutahaba, wengi tulikuwa tukimfahamu kama Ruge Mutahaba, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wameifikisha tasnia ya muziki hapa ilipo leo. Ana mchango mkubwa sana. Vipaji vingi viliibuka, lakini hakusita kuviendeleza. Tunajua unazaliwa na kipaji chako, lakini kama unacho na hujakigundua na kipo kipo tu, ni ngumu sana kipaji chako kufika sehemu kubwa. Kwa mara nyingi sana yeye alikuwa akikuona una kipaji, anakuendeleza kuweza kufikia malengo yako. Nimekuwa mara kwa mara nimekwambia sitaki kuendelea kuzungumzia hilo jambo, eti fulani na fulani aliwatoa. Hapana, wengi tunafahamu, wengi tunawaona, wengi tunawasikia, wengi wameendelea kumsema kwa mazuri yake, ingawa katika kila binadamu unajua hakosi kuwa na side mbili, kwamba huku atakuwa mwema, huku atakuwa labda kidogo aliteleza. Tunasema ni kuteleza kwa sababu hakuna anayependa kumfanyia mwenzake ubaya, ila siku zote tunakuwa tumeteleza, tunajikuta tunafika sehemu hiyo. Kwa hiyo bado msiba unaendelea na mambo yameendelea kuwa mengi, kama vile ambavyo tunakwambia muda ni mchache. Simanzi zimeendelea kutawala katika familia ya Mr. Ruge Mutahaba, Clouds kwa ujumla, pamoja na Watanzania wengi ambao wamekumbwa na msiba huu. Comment zimekuwa ni tofauti tofauti, tunaona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu anasema huyu, huyu anasema lake. Wengine tumekuwa tuko busy kwenda kuangalia katika peji za watu mbalimbali kwamba je, ni kweli wameposti au imekuwaje? Hivi kwa miaka ya hivi karibuni hapa nchini Tanzania tumeona watu tumekuwa tunavuka mipaka sasa, tunaenda kujajiana kwa namna tofauti. Mimi napendana na labda na mkurugenzi wangu wa Mwendokasi, si ndio ambaye ameniweka hapa nasikika. Labda nilikuwa na mposti zamani, tulikuwa karibu. Siku nimeacha kumposti katika peji yangu, watu tutaanza kutengeneza story. Unajua Fatma na mkurugenzi wake hawaelewani bwana. Unajua Fatma kuna hivi na hivi, unaona kitu ambacho kinakuwa kama si kizuri kufanya vile, kwa sababu huwezi jua, labda tumeamua tu kujipumzisha katika mitandao ya kijamii tusisikike au imekuwaje. Sasa hili linaendelea kama vile naweza nikasema kama vile linaendelea kumshambulia msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, Nasibu Abdul Juma, wengi tukimfahamu kama Diamond Platnumz, ambaye watu wengi sana wanaendelea kujaji ni kwa nini mpaka dakika hii hajamposti Ruge katika ukurasa wake wa Instagram baada ya musiba. Siku za nyuma hapo Diamond na Ruge ilisemekana kwamba hawaelewani, na stories zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Diamond na Ruge hawaivi. Tunaweza tukasema Ruge alikuwa ni miongoni mwa mameneja ambao walikuwa wakimanage Diamond Platnumz, ingawa meneja ambao alikuwa akifahamika sana alikuwa ni Salam Sharaf ambaye tunamfahamu kama Sallam SK pamoja na Babu Tale. Wao ndio walikuwa wakifahamika sana kwamba, na mpaka dakika hii ndio tunajua kwamba ni mameneja wa Diamond Platnumz, na ukimuingiza pale kwamba kama meneja mlezi Mkubwa Fella. Lakini Ruge pia alikuwa nyuma ya pazia akimanage Diamond Platnumz na kuweza kumsogeza alipofika. Sasa kipindi kile tukawa tunaona hivyo ndio hivyo labda hivi, na hata kama unakumbuka ugomvi ulivyo pale mambo yalivyoanza kushamiri kipindi kile, Clouds wanataka kufanya ile grand finale ya Tigo Fiesta, Wasafi wanataka kufanya Wasafi Festival. Mambo yalikuwa mengi, matusi, sijui kejeri, dhihaka, watu walikuwa wanaendelea kudhihaki wenzao, huku Wasafi wanawadhihaki Clouds, Clouds wanawadhihaki Wasafi, maneno yakawa mengi. Kwa maneno yakawa mengi, lakini sasa mimi sijajua kwamba chuki ambayo Ruge ameipandikiza kwa Diamond Platnumz ni kubwa kiasi fulani kuzidi yale mema ambayo Ruge alimtendea Diamond Platnumz. Hilo ni swali ambalo limeendelea kubaki katika masikio ya watu wengi sana, na vichwa vingi vya habari vimekuwa vikiuliza hilo kwamba hivi ni kweli ile chuki Ambayo Ruge ameipandikiza kwa Diamond Platnumz ni kubwa kiasi fulani mpaka kuweza kuzidi ule wema ambao alimtendea. Najua ni watu wengi sana tunajiuliza swali hili, lakini Diamond Platnumz ndio mwenye majibu yeye, kwa sababu kwanza huwezi jua walikosanaje. Sisi tunakuwa tunaongea ongea tu. Yaani sisi tunaweza kuwa tunaelezea sana, tunakesha tunaimba, lakini Diamond ndiye anayefahamu ilikuwaje pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Wao ndio wanajua walitofautiana kwa kitengo gani na kiasi gani labda alimuumiza au kiasi gani walitofautiana. Sababu maneno yamekuwa ni mengi sana. Huyu anajaji, huyu anajaji hivi. Sasa kila kukicha mtu anaweza kaamka tu asubuhi anataka kupita kwenye page ya Diamond Platnumz akaangalia ameposti nini, na mbali zaidi anazidi kuwaonyesha kwamba hajaposti chochote. Nyie hata kama mtaendelea kufanya sijui ameposti nini za kuaje, wala haitowasumbua sana. Kwa upande wake haimuumizi wala haimsumbui kulingana na kile ambacho mnakiwaza nyie. Kuna media moja imemfanyia interview kaka yake na Diamond Platnumz, RZ DJ Romy Jones. Tunafahamu kwamba Romy Jones na Diamond Platnumz ni ndugu kabisa, ambao mama zao ni mkubwa na mdogo, na Romy ni mkubwa wa Diamond Platnumz, amekuwa pamoja. Yaani asilimia kubwa ya vitu vingi vya Diamond Platnumz Romy anavijua. Asilimia kubwa ya vitu vya Romy Diamond Platnumz anavijua. Sasa ilikuwa ni vizuri kuweza kumuona Romy yuko sehemu, alafu tukasema ile media ikaona si mbaya kuweza kumface, kuzungumza naye, na ukizingatia kwamba Romy Jones ni baba mlezi wa mtoto wa Ruge Mutahaba. Mke wa Romy Jones alizaa na marehemu Ruge Mutahaba, yule K. Ana mtoto kabisa mkubwa ambaye yule mtoto na mtoto wa Zamaradi wote wanalingana kwa umri ingawa wanapishana miezi. Umeona eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kalaba anajua hata vitu vya ndani, ukizingatia kwamba anamlea mtoto wa marehemu Ruge Mutahaba, lakini pia ukizingatia ipo karibu kabisa na ndugu yake Diamond Platnumz, yaweza kuwa labda kuna vitu vikubwa ambavyo anavifahamu. Lakini kitu ambacho alijibu Romy Jones kimefanya watu wengi sana wamesema da, ina maana Romy alishindwa labda kuelezea kitu kilichopo kati yao, lakini watu wengi sana wamekuwa wakijaji kulingana na hili. Swali kubwa ambalo aliulizwa Romy Jones, aliulizwa kwamba ni kweli ugomvi wa Diamond Platnumz na Ruge ni mkubwa kuliko mchango wa Ruge kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz? Da, alichojibu Romy kimefanya watu wengi sana watu wenye uelewa wakamuelewa, ila watu wengine wakawa hivyo. Mimi sijui ni kwa upande wako utafikiriaje, lakini wewe pia unaweza ukadropisha comment katika hili ambalo alijibu. Romy alijibu kwamba mimi si msemaji wa Diamond Platnumz, siwezi kumsemea katika nafasi yake kwamba imekuwaje, kwa sababu Diamond ana maamuzi yake, si unajua eh? Sasa anaanzaje kusema kwamba labda Ruge hana mchango mkubwa au unafanyaje? Kwa hiyo mimi si msemaji wa Diamond Platnumz, kama labda mtamtafuta mwenyewe anaweza kuwajibu. Lilikuwa ni jibu kubwa sana ambalo ukilitathmini kwa busara na ukaweza kulipata, unaweza kuona kwamba namna gani unaweza kupata jibu la swali lako ambalo unalojiuliza. Katika sehemu hiyo hiyo ambayo Romy aliweza kujibu, kumekuwa kuna comment tofauti tofauti sana za mashabiki. Kuna mtu mwingine anasema, Romy kwa sasa umekuwa sana, umekomaa kiakili, umetumia busara sana kujibu hilo swali. Kuna mtu mwingine akasema, huyo Diamond Platnumz hata asipomposti marehemu haina haja, kwani Diamond ni nani katika nchi hii mpaka muendelee kumhoji maswala hayo? Hii ni comment ambayo mtu alihoji. Huyu mwingine anasema kwamba nyie ndio mnaopenda kukuza hayo mambo, kwani Diamond Platnumz asipomposti Ruge atafufuka? Umeona eh? Lakini kuna mtu mwingine alicomment hapo hapo ambapo Romy Jones aliweza kutoa jibu akasema kwamba kuna watu wana roho ngumu sana na roho mbaya hapa duniani. Mimi binafsi simjui Ruge kwa ukaribu zaidi ya kumuona kwenye TV na kumsikia kwenye radio. Nimeumia sana na msiba wake, lakini Diamond Ruge amefanya naye mambo mengi sana, amesaidiana naye mambo mengi sana kwa ukaribu. Tofauti za kibiashara zimefanya amchukie Ruge kiasi hata msiba wake amehususia. Kiukweli Mungu katuumba tofauti sana. Diamond ana roho mbaya sana, sikutegemea. Hiyo ilikuwa ni comment ya mdau ambaye aliweza kucomment sehemu ambayo Romy aliweza kujibu. Lakini kuna mtu mwingine anasema Mzee Mondi anajikuta kajiweka pale kwa nguvu zake, labda anaona yeye ndo kajifikisha pale, ila tunamfahamu kuwa kuna mchango mkubwa sana na nguvu kubwa aliyoifanya marehemu ili Diamond kuwa Diamond wa leo. Rest in peace Ruge, akaandika hivyo. Mwingine akasema acheni mambo ya kitoto sana, kwani huyo Diamond ana akili timamu sana, sio wa kumwombea afanye kitu kwa nyinyi ambavyo mnataka, sio wa kumwomba afike kwenye msiba, dawa yake na yeye kumtenga kama Dudu Baya. Ya ameeleza hivyo kwamba Diamond ni mtu mzima, si wa kumuomba kwamba afike msibani. Dawa yake ni kumtenga kama ambavyo watu wamemtenga Dudu Baya. Sijajua kwani Dudu Baya ametengwa au imekwaje? Huyu mwingine akacomment akasema utazani akiposti ndio atafufuka. Hebu muache ushamba. Kuna maisha nyuma ya mtandao, hasa ukijua jinsi ya kutumia mitandao kibiashara, usishangae hata mchango wa matibabu kwenye msiba kishatoa tayari. Lakini kuna mtu mwingine akasema kwamba jaribuni pia kuwauliza hao Clouds kwa nini hawachezi nyimbo za Wasafi, Jifunzeni kubalance habari, mbona mmekuwa mnaegemea upande mmoja? Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema Mondi atabaki kuwa Mondi na msimamo wake kwamba kitu hafanyi ni kweli hafanyi, angalii nani wala nani, jamii itamuonaje? So ugomvi wao ni wao, waacheni wao. Kama ameweza kushikilia msimamo wake wa kutokumtambua baba yake, itakuwaje huyo Ruge? Afa akaweka pale hashtag WCB forever. Kila mtu amekuwa akitoa comment yake katika hili, lakini maswali yamekuwa ni mengi. Unadhani ni kweli Ruge hana mchango katika maisha ya Diamond Platnumz? Mimi sijui na siwezi kusema kwamba ni kweli au ikuaje. Hichi anakijua Diamond Platnumz na alikuwa akikifahamu marehemu Ruge Mutahaba. Sisi kama sisi hatuwezi kujaji sana kwa kiasi kikubwa, ila wewe pia unaweza pia kutoa comment yako ukasema hichi ambacho kinaendelea. Watu wengi sana tumekuwa tukiendelea kufuatilia page ya Diamond Platnumz kuzani labda anaweza kapost chochote, lakini siku ya jana aliposti picha ambayo amevaa koti fulani vizuri na micheni yake, afu ipo kifua wazi. Hakuandika caption yoyote ile. Yaani hajaweka caption kusema kwamba sijui hivi na hivi, na comment zilianza hapo katika hiyo picha ambayo aliposti. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiposti akasema una pesa kibao lakini unakaa na njaa mpaka mbavu zinaonekana. Wadada mnasemaje? Kuna mtu mwingine akasema da, unajisahau sana Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine akasema nasikia kucheka tu, huyu jamaa kiboko. Wanaojisikia kucheka tu waungane na mimi tucheke pamoja. Kwa mtu mwingine alicomment akasema hakika wewe ni, akamtukana, si vizuri kusoma ile tusi ambayo alimtukana. Kwa mtu mwingine akasema watu wengi wanasubiri kwa hamu sana posti ya leo ambayo Diamond Platnumz anaweza kuposti kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba, lakini mpaka leo hajaposti. Mwingine akasema mzee, vipi naona uko busy na mambo yako, unasahau kuwa dunia tunapita, njia yetu ni moja tu, leo kwa mwenzako, kesho kwako. Mwingine alicomment akasema haya, tuliokuja kusoma comment tujuane hapa. Mwingine alicomment akasema mwenye gun aniazime ni mshuti huyu kiumbe asiyekuwa na shukrani. Yeye alicomment hivyo. Huyu mwingine akasema du, mdogo wake Dudu Baya noma sana konki. Huyu mwingine akacomment akasema post ya rest in peace Ruge ndio tujue wewe ni dume. Afa kama vile akatoa matusi. Mwingine akasema sijategemea msanii mkubwa kama wewe unaweza kufanya hivi, kitendo ambacho unafanya si kizuri. Kuna mtu mwingine alicomment akasema Simba Dangote chuma yao, Simba Dangote chuma yao, unawaumiza sana akili zao. Huyu mwingine akasema kaka, umesikia msiba lakini, akaka kile kialama cha kuuliza. Kingine akasema sintakuposti wala siwezi kuumia, nitasherehekea sana. Diamond Platnumz wengi wamekuwa wakienda katika peji yake kujua ni kwa nini labda aposti, ni kwa nini imekuwa hivyo. Maswali yamekuwa ni mengi kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Tunaendelea kusema kwamba Diamond ndiye anaelewa kilichopo moyoni mwake. Kuna kauli ambayo alisema Steve Nyerere, watu wameitafsiri tofauti na wakazani kama vile Steve Nyerere anaweza kaa anampiga dongo Diamond Platnumz kulingana na kitu ambacho kinaendelea. Steve Nyerere amesema hivi: ustaa na misiba ya watu lazima tuweke pembeni, na basi tuwe na utu wa kuheshimu kwamba kipindi hiki tunaomboleza msiba wa ndugu yetu marehemu hanuniwi siku zote. Steve Nyerere amesema hivyo kwamba ustaa na misiba ya watu lazima tuiweke pembeni. Yaani sisi tunajifanya mastaa nini na nini, lakini katika misiba ya watu lazima zile tofauti tuziweke pembeni. Na akasema kwamba basi tuweni na utu wa kuheshimu kwamba kipindi hiki tunaomboleza msiba wa ndugu yetu marehemu, siku zote huwa hanuniwi. Kitu ambacho alikisema Steve Nyerere watu wamekitafsiri kwa nyanja tofauti sana, kusema kwamba kama vile Steve alikuwa akimpiga dongo Diamond Platnumz, kwamba yeye ameendelea kuweka ustaa na kuendelea kumnunia labda Ruge, kwa nini sasa labda hata hacomment, haposti au afanye nini. Lakini Steve hajamention mtu, unajua Moja kwa moja Steve hajamention mtu kusema kwamba anapeleka ujumbe wapi. Lakini pia Diamond Platnumz amerudi tena kuposti picha nyingine ambayo yuko na Rayvanny, ni picha ambazo zilikuwa zikipigwa katika video yao ya Tetema, na hakuandika tena caption. Yaani anaendelea kuposti picha lakini haandiki caption, na akaandika kwamba kuna mtu mwingine comment ndo zinaendelea kusema, kuna mtu mwingine anasema mbona umepanic, mwingine akasema da rest in peace WCB, mwingine akacomment akasema tuliokuja kusoma kama tuliokuja kuona kama kweli ataposti Ruge tuko wapi? Kuna mtu mwingine akasema waliokuja mbio mbio wakijua comment utamposti Ruge sasa wamekaa kimya. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba kama baba yako hauwezi kumposti, je Ruge utaweza kumposti? Jifunze kubalance shobo. Kuna mtu mwingine akasema baba yako akifa posti hivi. Yaani baba yake akifa endelea kuposti hizi picha ambazo anakuwa anaposti bila caption. Kuna mtu mwingine akasema tusipangiane vya kuposti. By the way, msiba haupo Insta wala mazishi hayatafanyika Insta. Kuweni wastaarabu. Comment ambazo zimeendelea kuwa nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuonyesha kwamba nyie ambao mnaendelea hapa kumjudge Diamond Platnumz, yeye pia ana msimamo wake, unajua.
Yeye pia ana maisha yake, na kuna baadhi ya watu ambao wamesema sasa kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wao wanasema kwamba hata kama wakiendelea vile kuposti, yani haitoumiza kiasi kikubwa kwa sababu Diamond ana maisha yake. Umeelewa eh? Ruge alikuwa na maisha yake. Tofauti zao sawa zitaendelea kuwepo, itakuwaje, lakini kwa nini wewe kama shabiki iendelee kukuumiza sana kuona kwamba Diamond Platnumz hajamposti Ruge, Diamond Platnumz hajafanya hivyo? Na ni kitu ambacho yani wengi kinaendelea kuwaumiza, wengi kinaendelea kuwa comment tofauti tofauti. Sasa comment bado zimeendelea kuwa nyingi na watu wakiendelea kujaji kwa namna tofauti tofauti, lakini wacha tu nikufahamishe kwamba familia kama familia wao wamepanga siku ya kuweza kumpumzisha ndugu yetu Ruge Mutahaba, na taarifa ambayo imetufikia ambayo familia kama familia imetoa ni kuhusiana na siku kamili ya kuweza kumzika ndugu yetu Ruge Mutahaba. Wacha nikusomee kile ambacho kimesemwa na familia, alafu tutazidi kwenda sawa hapa. Kupitia ndugu msemaji wa familia ambaye anaitwa ndugu Kashasha, ambaye ni msemaji kabisa wa familia ya Mutahaba, amesema kwamba rasmi siku ya Ijumaa mwili wa mpendwa wetu Ruge utaweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam kutokea kule Afrika ya Kusini ambapo alikuwa akipatiwa matibabu, na kama ratiba hazitobadilika siku ya Ijumaa rasmi ataweza kuaga katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo siku ya Jumapili rasmi safari itaanza kuelekea Bukoba, na ndipo ambapo Jumatatu ataweza kupumzishwa katika makazi yake ya milele, nyumba yake ambayo ataishi milele humo ndani, ni katika makaburi kule kwao Bukoba mkoani Kagera, ambapo ndipo alipozaliwa na ambapo kuna familia nyingine ipo kule, ingawa familia yake nyingine iko Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ambayo imetolewa na familia kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019 mwili wa marehemu utawasili nchini Tanzania kutoka kule Johannesburg nchini Afrika Kusini. Lakini pia siku ya tarehe 2 siku ya Jumamosi, wapendwa wake wote na watu ambao walikuwa wakimfahamu, watu ambao wataenda kutoa heshima za mwisho katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Kama ratiba hazitobadilika, Jumamosi wataaga pale na Jumapili itakuwa rasmi kuanza safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Kagera ili kuweza kumpumzisha siku ya Jumatatu katika makazi yake ya milele. Tuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Ruge Mutahaba aweze kupumzika katika makazi yake milele na aweze kupumzika mahali pema peponi, kwa sababu sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, mbele yetu nyuma yake, sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tumuombe tu apumzike kwa amani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na uendelee kusubscribe, usikose kubonyeza alama kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zimetufikia. Tuendelea kuhabarisha kile ambacho kinaendelea kutokea katika taarifa hizi za msiba wa Mr.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ruge Malila Mutahaba.
Asante.